Sherehe za utamaduni na historia zimefanyika katika uga wa Chelang'a huko Kapenguria. Vipusa wa Pokot Magharibi wamejitokeza si kwa urembo tu, bali pia kuonyesha fahari ya mila na desturi zao katika mashindano ya kiutamaduni. Collins Shitiabayi anatuarifu zaidi.
Ni mashindano ya ulimbwende yaliyochukua nafasi muhimu katika sherehe za maonyesho ya utamaduni ya jamii ya Wapokot, yakileta ladha ya kipekee na kuwakutanisha wakazi wa Kapenguria.
So tukaona pia watoto wetu wafunzwe jinsi ya kuvaa utamaduni wetu, tuweze kuichunga na kuilinda.
Kulingana na mwanahistoria wa jamii ya Wapokot Mzee Peter Lopetakou, jamii hii iliingia humu nchini takriban miaka 600 iliyopita. Siku hii imekuwa fursa ya kipekee kwao kuonyesha mila na desturi zao, huku wakazi wengi wakitumia simu zao kunakili matukio haya muhimu, kuashiria matamanio ya kuyahifadhi kama kumbukumbu za kihistoria.
Leo ni mara ya kwanza tumeona tamaduni za zamani, mambo ya kisamani kabisa.
Kidonga, Kirap, Kinyalat, hiyo yote ni manyimbo ya kusifu na sana sana inafanyika tuseme wakati hata ya kusherekea ya sherehe.
Hata watoto wetu wale wadogo kama hiyo group hawa watafanya wajue hii utamaduni sana.
Jamii ya Wapokot imeendelea kuhifadhi mila zao muhimu kama vile sapanaa, sherehe inayompa mtu hadhi ya uongozi, na mavazi yao ya kitamaduni kama vile kaniki kwa wanaume na lorua sketi kwa akina dada.
Waswahili wanasema mwacha mila ni mtumwa, na mahali maadili zetu tulianza kuacha, ndio unaona society yetu ama jamii zetu za Kiafrika zinaenda chini kwa sababu tumewacha mila zetu. Kuna mila nyingi ambayo ilikuwa inasaidia vijana, inasaidia wazee, inasaidia kina mama.
Mwaka huu jamii hii imechagua kuadhimisha mwaka mpya kwa namna ya kipekee kwa kuonyesha baadhi ya mila hizi zilizothibitisha utambulisho wao.
Mwaka ujao tumepangia kuwe na wiki moja mzima ya kusherekea desturi na culture ya Kipokot ama vile utamaduni ya Kipokot inafanya.
Kando na sherehe hizi, wazee wa jamii hii pia walichukua jukumu la kufunza maadili kwa vijana, wakisisitiza umuhimu wa kuhifadhi turathi na historia yao kwa vizazi vijavyo.
Ni tamasha ambayo imesaidia wakazi wanaoishi katika kaunti ya Pokot Magharibi pia kutambua mila na tamaduni ya jamii ya Wapokot. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.